Tumekuahidi tangu hapo awali kwamba leo hii studioni tutakuwa tuko na watu wa Azam TV, na mwanangu studioni tuko naye General Manager Azam TV, GM boss wangu, GM kaka, leo hii lazima tunaokota maokoto.
Ndio. Bwana e. Unasema leo hatutoki mkono mtupu.
Yani tuko nao studio. Mwanangu, yani ai jameni, napenda kazi yangu. Mungu bariki na wengine.
Kwa hiyo unasema Abuya ni Bakhresa mdogo.
Nasemaje? Hii ni direct link kwa Bakhresa. Yani leo mwanangu tunaishi.
Eh?
Alhamdulillah. Na Ramadhani.
Alafu wajua, alafu angalia GM yeye yake it is straight.
Ehe. Naam.
General Manager.
Manager. Ehe.
Alafu kuna kijana anaitwa Okelo.
Ejo.
Eh? Eh.
Qualify Okelo bro.
Head TV Production.
Qualify Okelo. Ehe.
Head of TV Production and lead TV Director.
Production. Ehe. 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 My.
Siko umeelewa? Eh?
Inakubalika.
Yaani ni engineer tu imekosa hapo.
Ehe.
Engineer Edwin Okelo.
Na imekataa kuingia kwa sababu ya space.
Yes.
Otherwise.
Na ama kama si space ni ile ilichukuliwa na Oscar Sudi. Labda tunaitafuta hapa studio, kumbe hata iko Kapseret.
Na pia studioni boss wangu tuko naye nani?
Tupo naye Lucy Syombua, yake ni direct pia yeye, customer service.
Naam. Pigo tena zaidi muhimu sana.
Very nice.
Alafu aliyesimama kando yako mtoto wa kike Latifa mamae.
Ana mwanya. Haki ya Mungu. Ah, Mungu utupe nini, labda utupe donda tuuguze.
Yani Karibu sana katika studio za Radio 47.
Asante sana.
Asante.
Je, mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko freshi? Karibu sana.
Asante sana.
E bwana, tukianza straight on, tupe historia kidogo tu kuhusiana na Azam TV.
Ndio. Naam. Azam TV tulianzisha hapa Kenya mwaka wa 2014 December 2014, na tumefanya vitu vingi tangu hizo siku.
Naam. 2014. Naam.
Tulipozindua kampuni tulikuwa na employees kama wanne peke yake.
4 only.
Peke yake.
Naam.
Saa hii tuko na zaidi ya 100.
Wow.
Pili, tulipofungua stesheni tulipofungua kampuni tulikuwa na labda channels kama 20 peke yake.
Naam.
Saa hii tuko na zaidi ya channels 220.
Na zote zina function.
Zote zinafanya na quality ambayo iko juu zaidi.
HD.
Ndio, tangu hizo siku tumefanya nini? Tume recruit dealers kwa mfano nchini kote.
Naam. Naam.
So hakuna town ambao unaweza kwenda ukose dealer ambao anaweza kufungia nini decoder ya Azam.
Dekoda yako.
Tuko na watu wa sales kila mahali, tuko na installers ambao tumewatrain ili ukishanunua decoder yako inaweza enda ikafungwa kwako.
Professionally.
Professional installers, accredited installers.
Naam.
Okay.
Naam.
Vile vile tumepatia watu ajira in terms of watu ambao wanafanya sales. Zamani tulikuwa na watu wa sales wawili watatu, siku hizi tuko na watu wa sales kila mahali, isiwe ma sales manager, isiwe na regional sales managers.
Naam. Naam.
So ukienda mahali popote Kenya utapata watu wetu wa sales wako kila mahali.
Naam.
Zaidi ya hayo, kuna wale vijana ambao wako shuleni ama amemaliza shule ama yuko college anatafuta kitu kidogo ya kufanya, au tunaita direct sales representatives.
Naam.
Hao nao wako kwa wingi all over the country. Nafikiri they're in their hundreds.
Au sio?
So tuko na footprint kila mahali nchini Kenya.
All right.
E bwana, tukiangalia je, Azam TV ina tofauti gani na TV zingine ambazo tuko nazo ulimwenguni?
Naam, sasa Azam TV ndio ile inaitwa DTH ama unatumia satellite dish ili upokee signal yako.
Naam.
Kuna aina mbili za vile ambavyo unaweza pokea TV kutumia decoder. Moja ni kutumia aerial, nyingine ni kutumia satellite dish.
Naam.
Uzuri wa satellite dish, ukishaifunga na imefungwa na mtu ambaye yuko accredited ama mtu ambaye anaelewa, hakuna kama yangu nyumbani imefungwa miaka 10 zilizopita mpaka leo haijawahi
Haina story kwamba ati oi hapo hapo geuza.
Aha. Hizi nyingine za aerial ni kweli? Hizi nyingine za aerial sasa
Ama kukinyesha mvua inabidi
ndio hiyo aha, exactly.
Inachukua maji.
So yetu ndio hiyo design, na sahani yetu ukiangalia ni size yake ni kubwa.
Naam.
Na unaambiwa kwamba ukienda kwa buffet, ukienda na sahani ndogo kale kasosa, na ukienda na tray
Hautakiwa kidogo. Hautakiwa nyingi.
utabeba.
ndio hiyo sasa. So dish yetu ni kubwa vizuri, inapata signal ya kutosha, na pia kwa sababu tuko na HD channels ambazo bila hiyo dish kubwa hizo HD channels zinatatiza.
Naam. Inakuwa ngumu. Naam.
Ndio boss.
So it doesn't matter ile part ya country upo, unapokea signal.
Na actually signal yetu unaipokea mahali popote Africa.
Oh, we speak of Africa.
Africa.
Wow,
Ndio.
Beautiful.
beautiful.
Ndio.
Mr. Buya, majuzi tumekuwa na Bongo Star Search Audition Season 16 na nikizungumza na Salama Jabir aliniambia kwamba huenda mshindi raundi hii akatokea Kenya.
Yes.
How was it?
Kwanza nataka kuwashukuru sana because ile kazi ambayo mlifanya hapa, walipotembea hapa Madam Rita, ataje James na Salama
Naam. Ndio.
Naam.
walipokuja wiki iliyopita, mlifanya ile inaitwaje kuhype.
Naam.
Na kwa kweli nilikuwa huko siku zote mbili, kuanzia saa 12 asubuhi Saturday tarehe 7, Sunday tarehe 8 nilikuwa huko, na nakwambia kwa kweli watu walijitokeza kwa wengi sana.
Okay. Naam. Ndio. Naam.
Hata ingawaji kulikuwa kumenyesha sana na kulikuwa na mafuriko, watu walijitokeza.
Naam.
Ilikuwa ya kufana sana.
Ndio.
Tulikaa kwa muda mrefu, lakini mwishowe tukachagua watu ngapi? 7.
Ndio.
6 kutoka Kenya ambao watawakilisha Kenya, na mmoja kutoka dada moja kutoka Uganda, pia ni mzuri sana.
Okay.
Na watu wanahisi kwamba raundi hii Mkenya atafanya vizuri because wale watu ambao walikuwa pale they're very talented.
Wapo vizuri.
Wako vizuri sana. Wale
Channel ni sinema zetu. Channel 106.
kweli kabisa.
Naam.
So audition zilimalizika za Kenya leo na kesho na kesho kutwa kuna audition za Tanzania.
Naam.
Naam.
Dar es Salaam.
Alafu wataweka kipindi pamoja, alafu wiki ijayo nafikiri tarehe 22 itaanza kupeperushwa zile sasa auditions na zile kuanzia mwanzo.
Kuanzia mwanzo.
Na wao washindi watapelekwa wapi? Tanzania, waende kwenye camp ambapo watafanya nini? Watashindana wale wengine kutoka hizo nchi nyingine zote. Na hicho kipindi kitakuwa kionyeshwa kwa sinema zetu vile ambavyo umesema, Channel 106.
Naam.
Naam.
Mwaka uliopita ule mtu ambaye kuna story nzuri sana. Jamaa ni Mkongo ambaye alishinda mwaka uliopita.
Naam.
Akatoka straight kutoka kwa refugee camp wapi? DRC, akaenda auditions wapi? Uganda, akafuzu, akaenda Tanzania, hajawahi rudi.
Yaani anapiga maisha yake tu kule.
Anapiga maisha yake.
Nice.
Ndio.
Life changing inaitwa hiyo.
Kabisa.
Yeah.
Naam.
Lucy, nikija kwako pengine.
Yes.
With the penetration of online media, podcasts na mambo tofauti tofauti, pengine nyinyi kama Azam mnajipangaje na mnajiweka katika nafasi gani kuweza kucounter search na mna coexist vipi na zile online media ambazo zina exist kwa sasa?
Asante sana for having us leo.
Okay.
Tunashukuru sana na tunafurahia kuwa hapa. Nijibu hilo swali when it comes to mambo ya podcast. Kama sasa mmeona vile mmetukaribisha hapa.
No.
So Azam TV pia, with the studios that are here, hata si tuna mpangilio wa kuwa na studio pia ambapo pia tutaweza kuweza kuwa na interviews na shows kama hizi ya kuweza kueleza wateja wetu pia about our product.
Okay.
Na pia wataweza kututembelea na tuweze kujuana vizuri.
All right.
Apart from that, tuko na Azam Max ambayo ni burudani kiganjani mwako.
Okay.
That means unaipakua kwa simu. You just download the app on your phone. Ukidownload ile app kwa simu yako, then unaweza kuona burudani yetu mahali popote pale upo. So kwa hivyo vile tuna compete na wale wengine ni kuwa apart from having the satellite dish na TV na decoder, inamaanisha pia ukiwa na simu, and that is what everybody nowadays has,
No.
Ndio sote.
unapakua burudani yako ukiwa tu kwa simu yako.
Unapakua. All right.
Yes.
Kurudi kwako GM, katika masuala ya mtu akitaka kuwa na Azam kutizama anahitaji nini na nini, pricing yake ikoje?
Bei yetu kusema kweli ni ya chini sana, ni nafuu na mtu yote ambaye anaweza kuiafford.
Naam.
Kwa mfano decoder peke yake, kama kwa mfano, kwa sababu dish yetu, I mean decoder yetu kama hizi decoder nyingine zozote inaweza tumia dish yoyote. Dish ni kitu ya kureceive tu, ni kama mafuta kwa gari unaweka mafuta yoyote.
Naam. Naam.
So decoder peke yake, kama uko na dish yako, decoder peke yake ni 1000 peke yake.
1K.
1000, 1000 shillings only.
Naam.
Lakini kuna wale watu ambao ukisema ambao wako na aerial kwa mfano, huyo mtu atahitaji kuweka dish. Sasa dish pamoja na decoder inakuja 2500.
Wow.
Ndio bei ya jioni hiyo.
Bei ya kutupa, bei ya mwananchi wa kawaida.
Ndio hiyo, kabisa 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 kabisa.
Naam.
So hiyo ndio price yetu. Ukiangalia, ukicompare na wale watu wengine, utapata yetu iko chini kidogo. Ni rahisi kuinstall, mafundi tunao, na fundi pia kutegemea na vile ambavyo ugumu wa kazi atakucharge tofauti.
Naam.
Kwa mfano kama unaweka kwa hoteli obviously, na mtu anaweka kwa nyumba, ya nyumba itakuwa cheaper kuliko huyu mwingine.
Ni tofauti. Subscription ni monthly, ni yearly ama vipi na ni pesa ngapi?
Subscription zetu ni mboga, ziko chini sana vile ambavyo alikuwa ameeleza.
Naam.
Kuna tatu.
Naam.
Moja ni Azam Lite ambayo ni ya 400, iko na channel zaidi ya 145.
Naam.
Kuna Azam Plus ya shilingi 950, hiyo ina channel zaidi ya 165.
Wow.
Alafu kuna Azam Play, hiyo ndio mama yao sasa. Hiyo ni 1500 na iko na zaidi ya channel 185. Na nikisema 185, sijahesabu zile ambazo za dini, kwa mfano zile ambazo za Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, namna hiyo.
Naam.
Nimehesabu tu zile ambazo za kulipiwa.
Za kulipia.
Ndio.
Wow.
Labda nije kwako. Huyu ni head of TV production and lead TV director, Edwin Okello.
Yaejoa. Yaejoa. Yaejoa.
Wakenya wanapenda sana kandanda na spoti in general. Saa hizi tunavyozungumza pale Naivasha WRC inaendelea, na nyinyi kama Azam you have exclusive rights za SportPesa League. Labda ni kitu gani ambacho mumewaandalia wapenzi wa kandanda na spoti pale Azam TV?
Mbaraka, hapo umesema neno.
Naam.
Kwanza hata before niendelee, nataka kuambia 3 years, nasikia mna celebrate leo 3 years of since mwanze, which is a huge thing, eh?
Ndio. Yeah.
Umeona kama in human beings mtoto wa 3 years wanasema brain yake iko 80% developed to an adult.
Naam. Naam.
So si kitu ya kuchezea hiyo 3 years, so kongele.
Asante.
So kwa Azam, Azam ni home of entertainment kwanza. Apart from only the SportPesa League, tuko na lot of other league, but in Kenya the SportPesa League is the we have the exclusive broadcast right
Naam.
Yes.
ya kuonyesha hiyo mechi za ligi.
Naam.
So tuanze kama kwa mfano kwanza. Tuko match week, mara kwanza support team gani kwanza?
Kenya.
Kenya Premier League, yes.
Gor Mahia.
Gor Mahia.
Yes.
Billy?
Bosi wangu, hiyo ni swali. Ukiangalia hii sura ukiangalia.
Hiyo ni ya default setting ile umezaliwa na ile kwa Gor Mahia. Sasa ile wewe mwenyewe umejipanga aje wewe mwenyewe?
Alafu unajua Billy anapenda kujishikisha handball.
Hiyo ni ya default hiyo anaongelea hiyo.
Yaani kiufupi si hata aseme, unajua ukiuliza swali it is a yes or no question na direct question. Mimi ni wa Gor Mahia, nimejibu mimi. Yeye ameanza kuleta story mingi, hata ukiangalia ile sura ndio unajua anakaa gun. Sasa hizo ni
Na hiyo ni ya kuzaliwa ile. Ndio ukizaliwa automatically wewe ni fan wa Gor Mahia. Lakini sasa wewe mwenyewe ukajipanga aje, bado uko pale ama umetoka?
Niko pale na Shabana.
Nimejua timu yake ni Shabana.
Na Shabana
Unajua asijiekelee ati Gor Mahia. Billy mpaka ako na ofisi Kisii. Huyu ni Shabana. Nimeshangaa ati Gor we nani? Heshimu nani?
Sasa kama saizi,
No.
Naam.
kama leo tulikuwa na mechi leo. Posta Rangers ilikuwa cheza na Police.
Naam.
Yes.
Yes, nimeongea na Bashatir ambaye ni official pale Kenya Police.
Yeah. Yes.
Saa 9 walikuwa na mechi.
Yes.
Yes.
So Posta walikuwa na msororo mbaya wa matokeo.
Ndio.
Naam.
Wamepiga Police 2-0.
Oh.
No wonder Bashatir ashiki simu zangu sasa hivi.
Ana raha.
So the league first of hata before Azam, the league is very entertaining.
Yes.
Naam.
From now, you see, Gor Mahia are league leaders with 50 points, followed by FC Leopard
Naam.
Yes.
with 43, and then Shabana, team kubwa, with 40.
Ah.
Ala,
Yeah.
Jamaa Shabana huyo.
wewe ni wa Shabana eh?
Pigo tena zaidi. Bwana shika hii. Shika hii. Ah. Tore bombe.
Ngoja niulize swali. Mlilipa wachezaji?
Ah, tulia.
Acha kwa mambo ni basi tunaongojea sasa.
Tulia.
So unaona, so the league itself
Naam.
Naam.
it's very entertaining and you can only find it on Azam, nowhere else.
Yeah.
Mtu asikudanganya ati utaipata area.
Exclusively.
Tukitoa game ya Police leo, kuna match tuko round of 24 size, si ndio?
Ndio.
10 more games, top 10 more rounds per team ishe.
Yes.
Out of 9 games, 5 games itakuwa live on Azam TV. Never
Tano.
Okay.
haijaifanyika hivyo.
Nzuri sana.
Yaani kwa siku kuna tuseme 9 games.
Yes. For match week 24, there are 9 games.
24. Okay. So nyinyi mna broadcast 5 live matches.
5, yes, 5 of games.
Live.
Live matches.
Okay.
Tumeanza leo, tuende kesho tupige game mbili. FC ncheza kesho na Mathare. Tuende Sunday tupige Shabana, Kariobangi Sharks mpaka Gusii, sisi tuko live huko.
Naam. Naam.
Ah.
Au sio?
Alafu tuje sasa tupige Gor Mahia na kucheza na Ulinzi.
Shabana. Oh, Ulinzi this week.
Ulinzi, Ulinzi, yes.
Okay.
Hii ni wiki.
Naam.
Na ikiisha hii wiki sasa hii, tunakuja wapi sasa?
Naam.
Match week 24, 25 sasa.
Naam.
25, yes.
Pale kuna Nyanza derby sasa.
Yes.
Tunataka kulipisha sasa, Shabana Gor Mahia.
Shabana na Gor Mahia. Mtapata tabu sana.
FC ilipiga Shabana. Sasa tunataka kuona kama Gor Mahia wataongeza ama itafanyajike. Sasa lazima tuongoje tuone hapo. So kwa Azam sisi tunafanya inakuwa very entertaining.
Naam.
Naam.
We bring the stadium to the fans at home.
Okay.
The living room.
Yes.
The living.
Watu wote hawezi fika kwa kiwanja.
True.
So it's only Azam who you are sure kama leo watu kwa ofisi leo ana support Police pale kwa, yes, ukilipia decoder unapata access to Max automatically.
Amewatch Posta Rangers na Police.
Na
Si lazima ulipe zote mbili tofauti. So wewe ukikuwa na hii nyumbani kwa ofisi pale, simu yako kidogo na pembeni,
nzuri. Hapo kando.
Una watch.
unaangalia tu kama leo sasa.
Kwa hiyo unasema si lazima niwe na kisimbuzi.
Yeah, si lazima.
Simu imetosha.
Kama uko naye nyumbani hii, unaweza acha nyumbani, utembee na simu yako, uta download app na accreditation zako za app
Naam.
Ndio.
za Kisibisi utatumia hapo kulogin pia.
Zadiko.
Na mambo yanakwenda uzuri
Okay.
Yes.
Yes.
sana.
So umeona we've tried kufanya hii ligi kuwa more entertaining.
Nice.
Ukiangalia commentary zile tunafanya, tuko na kama ule kijana Beki Asupitika, Salim Ali, Babululu, and then tukaongezea sasa watu wakalia, tukaongezea the legendary Bernard Otieno commentary pale.
Na
Tunataka Wakenya wapende hii kitu. Hii ligi ni yetu, Azam amepatia platform ya kuiona.
lazima tuisupport yani.
Yes.
Correct.
Yeah.
Yeah.
Beautiful, beautiful, beautiful. Tukiangalia masuala ya general entertainment, especially vipindi va local, va Kiafrika.
Naam.
Na huyu ndo amesimamia hiyo sekta, sio?
Ndio.
Vijana kama huyu jamaa anaandika filamu huyu.
Yeah.
Tangu nimjue ameandika filamu na sijaona hata moja ikienda kwenye TV. I think this is a good chance.
Utaiona Azam TV sasa. Yaani mimi nishaongea tayari na uongozi. Niona preempt tu, lakini vipindi utaviona Azam TV.
Au sio?
Yes.
Watu kama ambao ni local people that can write good local programs wana nafasi pale.
Kuna portal ya Jema anatuambia wenye kama uko na idea usha shoot content yako, una upload pale and then approval itafanyika hapo, alafu tuta get back to you, alafu mambo itakuwa sawa.
Je, mtuambie hilo swala. Kijana wangu ameumia sana na nataka nimuokoe.
Kweli wacha tumsaidie.
Nimeteseka na Abuya rafiki yangu. Imagine mimi najua Abuya hata kabla Azam.
Wacha tumsaidie.
Naam.
Kweli kuna portal.
Naam.
'Cause obviously zamani tulikuwa tunasema watu walete, lakini watu wako wengi sana.
Naam.
So tukasema hapana, tuweke kwa portal, una apply kwenye hiyo portal.
Okay.
Alafu kuna programming department yetu ita get in touch na wewe kwambia, oe, ala, hii nini yako iko sawa, aidha kama uko na filamu ama whatever tayari umeshatayarisha, tuzungumze.
Proof of concept, pilot.
Ehe, ama kama umekwama mahali katikati tusaidiane tumalize, ama kama una concept tunaanzia mahali tumalize mpaka mwisho.
Okay. Yeah.
So hiyo inafanyika.
Okay.
So kwa mfano tumejaribu sana kuweka local content kwenye kwa sababu tayari tuko na zile channels ambazo local, kwa mfano TV47, wakina Citizen, KBC na nini na namna
Ndio.
Naam.
hiyo, lakini tunataka kitu ambacho ni chetu ambayo iko na ile touch ya Azam, mixture entertainment, vitu vingi vingi, unaona vitu kama hiyo. So tuelekea huko.
Naam, naam.
So kwa mfano Tanzania tuko na hiyo sinema zetu ambayo tunatumia kwa sasa, filamu za Kiswahili, programs kama hiyo
No. Makombolela.
Ndio
Mbolela
Ndio kumetokea
Kombolela, yes.
namna hiyo.
Msumi pale.
Exactly. Lakini sasa tunataka kwa mfano hata Uganda tuko na nyingine inaitwa Chamuka.
Naam.
Hapa Kenya tunataka kuweka yetu iko karibu kwanza sasa.
Aha.
So hizo programs ambazo tunapata za Kenya
Naam.
Okay.
ndizo ambazo tutafanya nini?
Mteka pale.
Tutaweka pale ndani. So ikuwe na ile Kenyan feel, whether ni mziki, whether ni dramas, whether ni series, whether ni movies, etc.
Yeah. Okay.
Naam.
Na pia vile vile tunaendelea kuongeza local free to air stations. Kwa mfano nimefurahi umesema mambo ya Shabana.
Naam.
Ile ambayo inakuja next, tayari tuko na Kass TV, Nenyon TV ya Wakalenjin, tuko na Ramogi TV ya Wajaluo, tuko na Weru TV ya Wameru, tunaingia Mutongoi sasa na tunaingia Getembe.
Naam. Wow.
Okay.
Sasa tukishafika hapo tena tunaendelea kuongeza zingi. Tuko na Inooro, tunaendelea kuongeza polepole namna hiyo.
Zingine.
So that mtu akija ana feel kweli this is a
Yeah.
All in one
Kenyan, yeah,
Product.
package.
All inclusive.
Kenyan package. Correct.
Nzuri sana.
Correct.
Pengine huu mwaka to expect sponsorships, partnerships, kuna vitu vinapo kwenye pipeline.
Vitu ni vingi. Kwa sasa hatuwezi kusema kwa sababu ni vitu ambazo bado ziko kwa pipeline.
Naam.
Lakini kuna rights za vitu vingi ambavyo tunatafuta, siwezi kusema kwa sasa, lakini tutaweza kuannounce hivi karibuni.
Ndio.
Tayari mmeona rekodi yetu, ni sisi watu ambao tuna support na tuna sponsor vitu vya Kenya.
Naam.
Tulianza kwa mfano 2016 tukijaribu na mambo ya football, hiyo time ilikuwa kiitwa nini, FKF, kitu kama hiyo.
FKF League ama KPL League.
Lakini kwa sasa tumekuja miaka 3
Naam.
Yes.
tunapeperusha hizi games. Na nimefurahi kusema mambo ya Shabana kwa mfano, sababu nafurahia sana nikienda mahali kama Gusii.
Naam.
Kama kuna game ya local Shabana na timu yoyote ile, na ikuwe na game nyingine ya labda kutoka huko Europe na vitu kama hizo, watu watasema weka kwanza Shabana tuache kuiona kwanza, alafu ndio tuende kwa hiyo
Naam.
Ndio tuangalie kwengine.
nyingine. Ile inanipendeza zaidi, kuna zile video halls ambazo zinafanya nini, zina charge.
Ndio.
Game ya Shabana ya labda hizo timu za Europe wana charge labda 50 shillings. Game ya Shabana ni 80 shillings boss.
Na watu wanaipenda.
Inaonyesha kwamba watu wanapenda vitu zao ambazo ni local.
Wamekumbatia kandanda.
Na production inafanyika vizuri. Wakati pale wa replay ipo.
High quality.
Yupo.
High quality.
VAR.
Yeah, nice.
High quality. Wacha ni
Production for the first time, the league inatransmitiwa in full HD.
Yeah.
Haijawahi
Yes.
Naam, naam.
fanyika hivi.
Yes.
And the first time again during the last Mashemeji Derby in a Kenyan league local game, it was broadcasted using more than 12 cameras.
Wow.
Wow.
So you see the commitment, yes, commitment ile Azam imeweka kwa hii ligi iko juu sana.
Angle zote zinapatikana. Ni kubwa.
Okay.
Wow.
Labda nikija kwako Madam Lucy.
Yes.
Tumezungumza sana pale nje. Manake nilitaka kuwa dealer wa Diani kule, lakini mkaniambia dealers kibao kule. Mtu akitaka kununua hizi Decoders, vingamuzi pengine na kupata ile full package, full kit, anazipata wapi?
Decoder, yes. Hiyo ni swali mzuri sana, na hata kabla nijibu hiyo swali lako, nimesikia mmeongelelea mpira sana hapa, lakini niongezee kitu kidogo tu.
Ndio. Naam.
As we talk about football, msisahau Azam inazingatia kila mtu, kutoka mama hadi mtoto.
Yes.
Naam.
So as you do football, Shabana, Gor, mimi niko hapa naweza kuwa nazungumzia Kombolela, nazungumzia The Prize, zile tamthilia sisi kama wanawake tukiwa nyumbani tunapenda kutizama, na hizi zote tunazipata especially kwa our in-house channels.
Yes. Yes. Naam. Naam.
Tuko na Turkish series zenye zinakuja, zimetafsiriwa na lugha ya Kiswahili.
Ndio.
So wewe ukiwa mama pale nyumbani unapenda kufuatilia mambo kwa sababu mzee ameondoka ameenda kutizama mpira ama pia anatizama kwa nyumba, but when you're there by yourself ama watoto pia una follow up hizi tamthilia ziko pale mzuri sana, and cartoon channels pia za watoto.
Ndio. Okay.
Yeah. Umeongelelea mambo ya dealers.
Ndio.
Dealers wako kila mahali. Our main office iko pale hapa Thika Road.
Ndio.
Mtu wote akitaka, you just walk in, unanunua decoder na dish. Ukitaka full kit hiyo inakuja vile umeambiwa 2500. Decoder peke yake ni 1000. Lakini wewe mtazamaji ama mtu mwenye angetaka kununua decoder for example, dealers wako kila mahali. Ukienda Kisumu dealers wako.
Okay.
Nimesikia ukiongelelea Bili, kuko na pale Bamburi kuko na dealer ako pale.
Pale Bamburi kuna dealer mmoja pale, si umwita Barke.
Yes, we have our office in Mombasa. Apart from the dealers, dealers wako kila mahali.
Okay.
Kwa hivyo leo hii huwezi sema unakosa burudani mahali popote.
Okay. Unakosa burudani kwa sababu hauna mahali pa kupata vifaa.
Alafu tupo, that's why customer service is there for you.
Yes.
Namba yetu iko pale, unatupigia, tuna kudirect kwa ule dealer yuko karibu na wewe.
Okay.
Unaenda unapata kisumbuzi chako.
Mr. Buya,
Yes.
Yes.
mmeongeza channels, naona kuna channel 5 zaidi mpya zimeongezwa pale. Mimi kama nime subscribe tayari na nalipia subscription yangu, napataje hizi channels mpya?
Haya. Na kwanza niseme kwanza bado.
Okay.
Bado. Bado hii ndio nini, bado.
Bado ndio mwanzo mko mnalika maua. Okay.
Si hapa kwa tunasema na bado.
So na bado.
Bado.
Sasa usually tukiongeza channel namna hiyo haufai kufanya kitu chochote.
Ndio. Okay.
Kuna ile automatic upgrade ambayo inafanyika via satellite.
Okay.
Naam.
Inatuma signal kwenye decoder yako, labda ukiizima ukiasha tena ina upgrade yenyewe.
Unapata ipo.
So unaifuatilia tu hapo. Hivyo ndivyo vile inafanyika.
Okay.
Haina mambo mengi.
Ah.
E bwana msikizaji, tuko na decoder studioni, tuko na t-shirts na kofia studioni.
Ndio.
E bwana, tutakuwa tunaulizwa swali kutokana na interview tumekuwa nayo. Ukipata jibu unapata t-shirt au decoder na kofia. Sio kama tunaelewana?
Correct. Na pia nimeambiwa kuna tickets za game, za mechi.
Yeah, by the way kuna ticket za mechi. Tuko ticket ngapi boss wangu?
Yes.
Ticket 5 game ya FC Leopard na Mathare United, and then ticket zingine 5 game ya Ulinzi na Gor Mahia.
5. E bwana, naona Yohana Mizingo akauliza swali.
Kasemaje?
Ni Yohana Mizingo hapa hivi. Mimi nina swali kwako, nimelipia kingamuzi changu 9 5 950 mwezi wa pili tarehe 17 2026, lakini ilipofika tarehe 1 mwezi wa 3 2026, baada ya mechi ya Simba na Yanga wakanikatia chaneli ya Azam Sports 1 HD mpaka saizi. Niulize shida inaweza kuwa gani? 17th mpaka tarehe 1. Sio? Ndio kauliza hivyo.
Swali zuri.
Naam. Sasa kuna mambo na idhini.
Naam.
Okay? Kwa mfano ukipata ligi ya Uingereza, kuna kampuni hapa Afrika iko na idhini ya kupeperusha hizo mechi.
Naam.
Naam.
Ama kuna pia idhini ambazo zinapeanwa kulingana na nchi ambao uko.
Naam.
So kwa mfano Dar es Salaam kwa mfano inaweza kuwa kwamba wamepata league idhini ya kupeperusha hizo mechi hupo, lakini sio hapa
Mechi hapa.
Sio hapa.
Kenya.
Okay.
So ikifika hiyo time wanazima kule kote kwingine ambapo tunafanya operation, alafu inabaki pale Tanzania. Ni mambo na idhini.
Okay. Okay.
Inaeleweka. Ingine GM, tukiongelea masuala ya entertainment katika Azam TV, channel za watoto na pia zile channel zingine nyingi za mipira ama sports in general, tunaongelea nini na nini?
Aya, naam, vile mwenzangu alivyosema, Syombua alivyosema, Azam sio mpira peke yake.
Naam.
Kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi. So kwa mfano, ndio akakwambia ni entertainment for everybody. Hata ukiangalia tagline yetu ama burudani kwa wote. Meaning kuna kitu ya kila mtu kwa familia. So kwa mfano, ukienda movies tuko nazo 6. Channel 6 unachagua zile ambazo za movies peke yake.
Za movie. Okay.
Sports tuko nazo sasa ziko 9, ukiongeza na ile timu kubwa MU na Manchester United na
The great.
Hey.
Liverpool TV.
Naam.
Kuna pia ESPN kwa mfano, kwa watu ambao wanapenda basketball.
Naam.
Kenya wanafanya vizuri kwenye basketball, East Africa kwa jumla wanafanya vizuri kwenye basketball.
Ndio.
Hiyo ni vitu ambazo zinaweza fuata. League za mpira ambazo tuko nazo ni nyingi. Bundesliga, German Bundesliga tuko nayo. La Liga tuko nazo game zote. Italian Serie A tuko nazo game zote. NMB Bank, I mean, inaitwaje ile Tanzania Football Federation tuko nayo. Na pia tuko na nini hii ya Kenya pia vile vile. So leagues tuko nazo hizo zote. Saudi Pro League pale wakina Ronaldo wote wako, wakina
Oh, ipo.
Ndio.
Neymar ipo hapo.
Ipo.
Wow.
Kwanza zao zinachezwa sana sana Friday, ni Friday inachezwa eh?
Naam.
Sana sana Fridays inachezwa na ni those guys are still very talented, bado
Saturday.
Yeah.
hawajaisha and they have a way they can pull the crowd. So it's ni kitu ambacho watu wanafuatilia sana.
Naam.
Ukikuja kwa watoto tuna channel 7 za watoto na sio channel ambazo ziko hivi hivi. Ukiangalia kwenye list yetu hapo hizo channel zile ziko juu.
Naam.
Documentaries 8.
Aha. 8.
8 documentaries channel 8.
Channels 8 za docus. Okay.
International news tuongee ngapi hapo? Ziko 13. Twende religious. Yani tuko kila mahali, yani zingine hata lazima niangalie. Local zile ambazo tuko nazo tuko na 13 na nimeshaelezea, tumejaribu kucover all regions na tunaendelea kuongeza zingine as we go along.
Naam. Naam.
Sawa? Drama zile ambazo wanasema kina dada wanazipenda sana, hizi za mapenzi mapenzi hivi, hizi watu wanarogana rogana
Telenovela.
Telenovelas.
hivi, watu wana sijui nini namna hiyo. Hizo ziko kwa wingi na watu wanazifuatilia sana. Wachana na hiyo Gombolela.
Ndio.
Kwa hizi channel zetu zingine zote, kuna channel zetu ambazo zinaitwa in-house channels. Azam 1, Azam 2. Tuko na mixture ya Kiswahili, Kizungu namna hiyo, vile ambavyo amesema Korean movie, Korean series and soaps, zile za Kitaki, zile za ki South America
Series, yeah.
Naam.
ambazo zingine zimekuwa dubbed in Kiswahili because wateja wetu wengine wanaelewa Kiswahili zaidi.
Naam.
Huko ndo tulitoka, wengine tulifanya dubbing miaka
Zaidi. Ndio
Ndio hiyo sasa,
mingi
hivyo.
waona sasa.
sana.
So you can imagine the array of channels and programs and content that we have.
No. Okay.
Kuna content nyingine ambayo hatuna because watu wengine wako na exclusive rights for that one. Lakini zile ambazo tunazo hauwezi sema ati huyu anakushinda, tuko tu sawa.
Na ukichukua decoder yako na dishi ukiinstall, yani straight on unaanza kuview, hakuna filfinyange nyingi.
Ndio. Hakuna mambo mengi. Kampuni zingine utapata kwamba hawakupatii mwezi moja bure.
Naam.
Sisi ukinunua na ufanya nini installiwe, unapewa mwezi moja bure, ingawaje ni ile package yetu ya chini ya 300, ya
Naam.
Ya 400.
400, lakini upate a feel of what Azam TV is about.
Oh, Azam Light.
The Azam
Okay.
Unapewa Azam Lite.
Light.
Okay.
Lakini kama ungependa ku-upgrade, kwa mfano uangalie labda hii haitoshi, nataka kuongeza, unaongeza hiyo 950, unaenda kwa sio difference, unaongeza the full amount kwa sababu kumbuka hii ni bure.
Hiyo difference. Oh, okay. Oh, hii ilikuwa free.
Ni bure, yes.
Hii ni bure, hii ni bure. So either unaweza kuiangalia mpaka iishe, alafu ni top up ile nyingine, ama uikatize hapo na uweke ile ambao ungefaa kupata.
Okay. Ndio.
Wow. Msikilizaji, na swali kwako na angalau uweze kupata decoder, utasema jina lako, nambari yako ya simu, ID number na unapotoka. Ukitaka full package ya Azam TV unalipia shingapi?
24047 ama 0719 739 487.
Ukitaka full package ya Azam TV unalipia pesa ngapi?
Unalipia pesa ngapi?
Katika jibu lako naanza neno Azam TV. E bwana, weka pale jina lako, sehemu unaotoka, nambari ya simu na ID number, alafu tutakwenda kuchagua unashinda pale, au sio? E bwana, wape tiketi mwanangu. Wape tiketi, wape tiketi.
Mwanangu, nitaachia production head atuambie jamani, hizi tickets tunazipeana vipi?
Naam.
Unajua yeye ndo ana tickets. Tena ameniambia za wiki hii, that is Sunday na weekend inayokuja.
Naam. Kwa jumla tickets ngapi boss wangu?
Hizo ni 15 hizo.
15.
15 tickets.
Yes.
Watu watizame mechi.
Free of charge.
Nzuri sana hiyo.
Wataenda pale kwa socials za Azam,
Ndio.
Naam.
wa comment kwanza channel zile Azam zimeongezea tano ni gani.
Okay.
So the first five person watafanya hivyo leo au watapata tickets za
Mechi za Sunday.
mechi za Saturday. Hizo ni za Mathare versus FC Leopard.
Okay.
Naam.
Alafu wa Ulinzi na Gor Mahia GM tufanyaje hao?
Na Gor Mahia.
Itabidi tuwaachie bana waamue. Si show pia kesho nafanya.
E bwana, channel za news ziko ngapi ndani ya Azam TV?
Ndio.
Channel za news zipo ngapi ndani ya Azam TV?
News. Hiyo ni ya zile tano zingine.
Yes.
Alafu zile za next weekend sasa watuambie documentaries ziko na channels ngapi?
Nyanza derby sasa.
Simple as A, B.
Bas. Na GM ametoka kuzieleza sasa hivi kwa undani. GM, labda neno lako la mwisho tunapokamilisha.
Kwanza ni kuwashukuru kwa kutukaribisha hapa leo.
Naam.
Ningependa kuambia Wakenya na wasikilizaji wa Maskani 47, Mmesikia uhondo wa Azam TV.
Naam.
Kama ungependa kuburudisha familia yako pale nyumbani na entertainment ambayo ni nzuri, ambayo ina keep everybody occupied, nunua Azam TV. Nunua Azam TV, subscribe kila wakati. Na ukiwa na swali lolote, ni kitu ambacho tumesahau kusema, ni namba yetu ya simu 0709 844 000. Unaweza kutupigia simu, tembelea wakala wetu mahali popote ambapo wako Kenya nzima. Tuburudike pamoja. Asante
Shukran sana.